Bwana, tumetoka sisi tupo ni wajumbe wa kamati kuu ya uhamasishaji. Kamati kuu ya uhamasishaji. Na kama mjumbe wa kamati nataka niseme tu kwamba hili jambo letu sote. Tukizungumzia mpira watu wengi wanaangalia tu Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Sasa hii sio ya Simba, sio ya Yanga, sio ya mtu yoyote. Hii ni ya Tanzania. Wewe kama Mtanzania una kila sababu ya kuisapoti kwa nguvu zaidi, kwa nguvu, kwa kujitolea. Na tuna slogan yetu, Zima TV twende uwanjani. Tunaamini kwamba 40% kocha tunampatia 40% zake, lakini 60% ni ushindi wa mchezaji namba 12. Tunaamini wachezaji wapo 11 uwanjani, lakini mchezaji wa 12 ni shabiki. Shabiki unapokuwa hauonyeshi support na hamasa yako, automatic unakuwa unamvunja imani mchezaji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba twende kwa wingi siku ya Jumapili. Inapendeza tukifika mapema kwa sababu vinywaji vipo, utaratibu upo, security. Tunajaribu kuangalia burudani pia ziwepo za kutanguliza tanguliza kabla mpira haujaanza na vitu kama hivyo. Lakini nia na mazumuni, tunapoanza mpira unapoanza, ile kushangilia, ile hamasa, yani tuna stop pale tunapoenda tu mapumziko, tukirudi tunashangilia. Bora usishangilie goli linapofungwa, lakini bora umshangilie mchezaji au wachezaji kuwapa hamasa washinde magoli. Hiyo ndio kitu ambacho tumejiwekea na tunahakikisha sisi kama wahamasishaji, sisi kama wasanii, watu maarufu wenye platform kubwa katika jamii, tuna sauti ya kusema Tanzania, East Africa, Africa wakatusikia. Sasa sisi tunaisemea Tanzania leo na tunawaambia Watanzania kwamba twendeni uwanjani
Nielekee mimi.
tukashangilie timu yetu. Yeah.
Na ningependa kujua pia wewe ni mshabiki wa timu gani hapa katika klabu za hapa Tanzania?
Mimi sasa hapo unataka kuleta sasa leo tunazungumzia nani? Mimi mpenzi wa Simba of course,